Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mahaba ya Hassan Mwakinyo kwa Crawford sasa yamejidhihirisha wazi kabisa, na Hassan Mwakinyo ameweza kusema ni moja kati ya mabondia ambao yeye kwa upande wake ni role model wake na ni moja kati ya mabondia ambao anamvutia sana kutokana na uwezo ambao anauonyesha. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao unathibitika na kuonyesha wazi kwamba ana mahaba makubwa na bondia huyu kutoka pale Marekani, na hii nadhani inamvutia sana kutokana na rekodi ambazo anazo bwana Crawford. Terence Crawford alikuwa na pambano ambalo alienda kuwania ubingwa wa dunia, ambapo alikuwa na kibarua kigumu cha kuweza kutetea ubingwa wake wa WBO dhidi ya bondia Spence Jr, naye ni bondia kutoka pale Amerika, na pambano tukawa tumelishuhudia likipigwa tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023, na mwisho wa siku kwenye pambano lile Crawford aliweza kufanikiwa kutetea taji lake la WBO na Spence akawa amekosa kupata rekodi ya kuwa na ubingwa wa WBO. Kwa upande wa Spence, yeye alikuwa na kibarua kigumu cha kuweza kutoa taji hilo la WBO, wakati huo Crawford alikuwa na kibarua cha kuweza kutetea ubingwa huo. Spence alikuwa anamiliki mataji yote ya kidunia lakini hana ubingwa wa WBO. Ana ubingwa wa WBC, ana ubingwa wa IBF, ana ubingwa wa WBA. Sasa akawa na kibarua kigumu cha kuweza kuwania ubingwa wa WBO ili aweze kumvua Crawford, lakini Crawford akawa ameonyesha mwamba wake na hatimaye kuweza kutetea ubingwa huo. Sasa kabla ya pambano hili kupanda ulingoni, Crawford tulikuwa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akiweza kuandika ujumbe ambao alikuwa anamtakia kila la heri Crawford kwenye huu mchezo kwenda kutetea ubingwa wa WBO, na akawa amesema kwamba ni moja kati ya pambano ambalo litadhihirisha na kumuonyesha bingwa asiyepigwa, bingwa aliyeshindikana kwenye ubingwa wa WBO. Na mwisho wa siku tukaona kweli timu ya Hassan Mwakinyo kupitia Crawford akiweza kutetea ubingwa huo wa dunia na kuibuka na ushindi. Sasa baada ya matokeo yale, Hassan Mwakinyo akawa amerudi pia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuendelea kuonesha mahaba yake juu ya kiwango ambacho anakionyesha Crawford kwenye boxing, na akawa ameandika ujumbe ambao unaonesha namna ambavyo anampenda, anamfuatilia, na watu wakawa wametafsiri kwamba huenda ndio akawa role model wake kwenye masumbwi. Hassan Mwakinyo anaandika, anasema, "One of my favorite Msena Bud Crawford, ushindi wako pale Vegas, Nevada umekuwa inspired sana na maisha yangu ya kila siku. Let's see the next chapter juu ya unyama nitakaofanya. Colorado King, see you." Akaandika top rank, akasema big motion, akawa ameweza kuandika ujumbe huo. Ukiutafsiri ujumbe huo ni kwamba one of my favorite Msena, hapo anamaanisha kwamba moja kati ya watu ambao wanamvutia sana na moja wanamvutia ni Crawford, na akasema kwamba kwa kile ambacho amekifanya Crawford kwenye pambano lake hili la kuweza kutetea ubingwa wa WBO kimeweza kumpa motisha kubwa sana kwenye maisha yake ya kila siku, sasa akiwa anajiandaa kwenye michezo ya masumbwi. Akawa amehaidi kwamba kupitia ushindi ambao ameupata Crawford, hata yeye pia kwenye next chapter, yani kwenye pambano lake lijalo, ataonyesha juhudi ya kuweza kushinda taji hilo. Na hiki ambacho kimekiandika Hassan Mwakinyo kinakuwa kinapita kwenye kile ambacho tunakifahamu kinaendelea kwa sasa, ambapo Hassan Mwakinyo huenda mwezi wa 8 huu akawa na pambano kubwa, pambano la kimataifa, pambano ambalo atakuwa anawania ubingwa wa WBO, na pambano hili litapigwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo sasa ni moja kati ya rekodi ambayo Hassan Mwakinyo ataiandika katika taifa la Tanzania kupitia ubingwa wa WBO. Kwa hiki ambacho amekifanya Crawford kwenye pambano lake dhidi ya Spence Jr, nadhani kimempa motisha Hassan Mwakinyo kuweza kutoa ubingwa huo, kwa sababu yeye ni Team Crawford, na kama Team Crawford na pambano ambalo anakuja kucheza yeye ni pambano la WBO, bila shaka kwa huu ujumbe tutegemee kitu kikubwa ambacho atakuja kukivuna. Sawa, sisi tusubiri kuona pambano la Hassan Mwakinyo ambalo litapigwa katika ardhi ya Tanzania kuwania ubingwa wa WBO, ambapo baada ya kuandika hicho kitu watu wakawa wanazidi kumcomment na kumpa moyo kusema kwamba endelea tu kutuonesha tofauti ya professional boxing na endelea kuwavuruga watu kwa kile ambacho wanakiamini kama we huwezi. Moja kati ya watu waweza kuandika comment hiyo, lakini wengine wakasema upo level ya Champion League, achana na vijana wa Ndondo Cup. Anasema ipo siku ataamini kile ambacho unakiamini Hassan Mwakinyo, tunakuamini sana. Huyu Santana Venus aliweza kucomment ujumbe huo. Mtemi Ntende akasema ushakuwa mtu mkubwa bro, pambana.
Acha kulumbana na bifu ambazo hazina maana, wewe songa mbele, usiweze kuangalia watu wanazungumza kitu gani. Lakini J Stone akasema bwana mdogo Hassan Mwakinyo, don't act like stupid. Kwa hiyo comment nyingi zikawa zinampa moyo Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye pambano lake hili lijalo. Watu wakawa wanauliza pambano ni lini, tarehe ngapi? Tuendelee kusubiri tarehe ya pambano la Hassan Mwakinyo mwezi huu wa 8. Hata yeye pia alikiri kusema kwamba anasubiri kuona atapangiwa na nani, lakini pia anasubiri kuona tarehe ngapi anaweza akapanda ulingoni. Kwa hiyo tunachokisubiri hapa ni kuona namna ambavyo WBO wao wenyewe wakatoa ratiba ya pambano la Hassan Mwakinyo. Sasa baada ya pambano lile kukamilika, Terence Bud Crawford yeye akawa ameweza kuandika ujumbe ambao anamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea, na akasema this opportunity comes once in a lifetime. Anasema kwamba opportunity kama hizi yani huwa zinajitokeza mara moja tu kwenye maisha. Yes, kwa hiyo sasa baada ya lile pambano Crawford anakuwa moja kati ya mabondia ambao bingwa wa dunia kupitia WBO na ameweza kutetea taji lake hilo dhidi ya Spence. Pambano lile lilikuwa linahusisha mikanda yote mikubwa ya dunia, ambapo ukiachana na WBO kulikuwa kuna mkanda wa WBA, kulikuwa kuna mkanda wa IBF, lakini pia kulikuwa kuna mkanda wa WBC. Kwa mpinzani wake alikuwa ana mikanda yote ya WBC, IBF pamoja na WBA. Alikuwa anaingia ulingoni kusaka mkanda wa WBO bwana Spence JR, lakini mwisho wa siku akawa amekosa na Terence Crawford anaweza kutetea mataji yote manne. Mpaka pambano lile linakamilika, Crawford anakuwa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 40 akiwa hajapoteza hata moja, na kwenye hayo 40 mapambano ambayo ameshinda kwa KO ni mapambano 31. Na pambano lake hili ambalo amecheza dhidi ya Spence liliweza kukamilika kwa kushinda technical knockout round ya 9. Spence JR alienda chini. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kadri ambavyo anajifua kila siku kwenye tasnia ya masumbwi, ametuweka wazi kwamba anamtazama Terence Crawford, mmoja kati ya watu wanampa inspiration kwenye mchezo wa masumbwi. Je, Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake lijalo la kuwania ubingwa wa dunia wa WBO, una nini cha kumshauri? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.